Shall take this rod in your hand with which you shall work with signs. You shall take this rod in your hand with which you shall work with the signs that prove I have sent you.
Amen.
Have you seen? Praise God.
Amen.
You know, I'm depending on my interpreter so that I can continue.
Exodus 4 verse
Chapter 4, verse 17.
Verse 17. Inasema hivi: nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara Musa arudi Misri.
So I call it the ministry of the rod.
Ninaita huduma ya kijiti.
I am going slowly so that you can get
Naenda polepole ili sote tupatane.
The ministry of the rod.
Huduma ya kijiti.
A rod is a symbol of the word of God.
Kijiti ni kama neno la Bwana.
A rod is a symbol of the word of God.
Kijiti ni onyesho la neno la Mungu.
So when God was telling Moses
Kwa hivyo wakati Mungu alikuwa anaambia Musa
that you shall take this rod
ya kwamba chukue kijiti, kwa hivyo utafanya miujiza
with which you shall do signs to prove that I have sent you.
kuhakikisha ya kwamba nimekutuma.
He was in other words telling him, I am giving you my word to prove that I have sent you.
Alikuwa anamwambia ninakupatia kijiti kuhakikisha ya kwamba nimekutuma.
Hallelujah.
Amen.
So a rod is a representation of the word of God.
Kwa hivyo kijiti ni kama neno la Mungu, yani kuonyesha neno la Mungu.
There are two dimensions of the word of God.
Kuna mahali pawili katika neno la Bwana.
Number one, we call it the logo word.
Ya moja kwanza naiita kijiti,
The logo word. The written word,
ile neno ambalo limeandikwa, hiyo tunaita Biblia, ile imeandikwa.
which we call the Bible. The written word. And another level of the word, we call it the Rhema word.
Na ingine tunaita
The Rhema word is the spoken word of God.
ile neno ambalo limesemwa, limenenwa.
Praise God.
Amen.
So logo, written word of God.
Kwa hivyo kijiti ya neno la Bwana
Rhema, the spoken word of God.
ama ambayo imenenwa.
Are we blessed?
Amen.
Are we blessed?
Amen.
So these two are a manifestation of the rod ministry.
Kwa hivyo hizi mbili ni ya kionyesho ya huduma ya kijiti.
Also, a rod symbolizes authority.
Inasema hata kijiti inaonyesha ukuu.
The word of God gives you authority.
Neno la Bwana inatupatia uamrisho.
A rod also symbolizes miraculous power.
Kijiti inaonyesha hata miujiza, nguvu za miujiza.
Miraculous power.
Nguvu za miujiza.
Because the word of God in itself, in itself can produce the power of God.
Kwa sababu neno la Bwana yenyewe ndani yake inaweza kutoa nguvu za Bwana. Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
So in summary,
Kwa hivyo kwa kumalizia, kijiti
the rod is a word revelation ministry.
ni neno la ufunuo na huduma.
Word revelation ministry.
Neno, ufunuo na huduma.
A minister who has the rod
Mhudumu ambaye ako na kijiti
is the one who puts voice into scripture.
ni ambaye anaweka sauti katika neno la Bwana.
A minister who has the rod,
Mhudumu ambaye ako na hii kijiti, hiyo huduma ya kijiti, ni mwenye anaweka hiyo sauti katika neno,
the rod ministry, is the one who puts voice into scripture. This is where the word of God ceases from being written,
ili ya kwamba neno la Bwana iache kuwa ni ya kuandikwa, itoke kwa kuandikwa ikuwe na nguvu ikuwe na uhai kwa mtu.
ceases from being written to having life in the lives of people. The word of God by itself, which you call the Bible, by itself cannot do much in your life unless the spirit of revelation
Neno la Mungu wenyewe ambayo tunaita Biblia yenyewe huwezi kufanya mingi katika maisha yako Ni pia ufunuo wa Roho Mtakatifu inakuja ndani yako
comes upon you and you begin to understand what that word is saying.
ili uweze kuelewa hii vile neno inasema.
So it is not lack of the Bible, but lack of revelation.
Si kwa sababu ya Biblia, ni kwa vile ya ufunuo yake.
Are we together?
Haleluya.
Are we blessed?
Amen.
It is not lack of the Bible, but lack of revelation.
Si kukosa Biblia, Ni kukosa ufunuo yake.
So there are specific ministers in the house of the Lord.
Kuna ile kitu sipeseli kwa huduma.
There are specific ministers
Kuna wale wa huduma sipeseli katika nyumba ya Mungu wamepakwa mafuta
in the house of the Lord. They have been anointed to amplify scriptures.
kwenda kusema maandiko,
To amplify scriptures.
kuiweka hiyo maandiko nguvu,
To bring a revelation out of the word.
kuleta ufunuo katika neno la Bwana.
The Ethiopian eunuch had the scrolls, which we call scriptures.
Wale wa Ethiopia walikuwa na ufunuo, yani kufunua scrolls.
He had the scriptures, he had the scrolls.
Walikuwa na kile kiscroll ya kufungua,
But the more he was reading it, he was not understanding it.
lakini vile walikuwa wanasoma hawakuwa naelewa, wakaita ufunuo.
He needed a revelator. So the Spirit of God began searching in Israel, in Jerusalem, who has the spirit of revelation.
Roho Mtakatifu akaanza kutafuta Israeli katika Yerusalemu, nani ako na ufunuo?
And he came upon Evangelist Philip.
Na wakakuta mtu anaitwa Evangelist Philip,
And Philip was sent to this Ethiopian eunuch
na Philip pia akakuwa katika Ethiopia,
and helped him to understand what the scripture was saying by the spirit of revelation.
na akakuja kuelewa vile agano inasema kupitia roho wa ufunuo.
Are we together?
Amen.
Are we understanding?
Amen.
So say the Word Revelation Ministry.
The One Revelation Ministry.
Say the Word Revelation Ministry.
The One Revelation Ministry.
So this minister amplifies scripture.
Kwa hivyo huyu mhuduma anatia nguvu neno.
Number two, reveals scripture.
Namba 2 ya pili, analeta ufunuo
And then number three, gives meaning to scripture.
na analeta maana ya hiyo neno la Mungu.
He brings meaning into scripture.
Analeta umuhimu wa neno.
So when you sit under this minister,
Kwa hivyo ukikaa chini ya huyu mhuduma,
your word level,
dunia yako, neno lako, lebo yako ya neno,
your word level. When you sit under this minister,
ukikaa chini ya huyu mhuduma,
your hunger for the word
ile shauku ama thirsty ya kusikia neno la Bwana inaanza
begins to grow, begins to grow based on the revelation that you are receiving from this minister.
kukua kwa sababu ya ufunuo yenye unapata kutoka kwa huyu mhuduma.
Are we together?
Amen.
Are we blessed?
Amen.
And we need such kind of a ministry in the body of Christ.
Na tunahitaji huduma kama hii katika Ukristiano wetu.
So this minister doesn't just preach or teach theologically.
Huyu mhuduma anahubiri ama anafunza katika roho.
No. This minister doesn't just preach or teach theologically.
Huyu mhuduma afunzi kulingana na vile amesoma,
He teaches revelationally.
anafunza kiufunuo.
There is a difference between theology and revelation.
Kuna tofauti ya mwenye kusoma theolojia na ufunuo, amepata ufunuo.
Praise God.
Amen.
So, this ministry inputs the knowledge of the Word of God
Hii huduma inaweka ufunuo ama akili ya kujua neno la Mungu katika maisha yako.
in your life. The Rod ministry.
Hii huduma ya kijiti,
Are we together? I'm feeling like we are struggling to understand. Are we blessed? Are we okay? So this ministry challenges your belief system,
hii huduma inakuweka changamoto katika kuamini kwako, inaweza kuchangamsha
challenges your theology, and seeks to bring balance
na inaanza kuleta imbalance katika maisha yako.
in your life. Somebody said the Rod ministry.
The Lord Ministry.
Uite fimbo ndio watu waelewe.
Fimbo, huduma ya fimbo. Thank you. Thank you, thank you Mwaniki.
We need the rod ministers now more than ever.
Tunahitaji wahuduma wa fimbo.
You may not fall under the anointing in such kind of a ministry.
Unaweza kushindwa kuingia katika hii huduma.
You may not fall under the anointing,
Unaweza kuwa hauko kwa hiyo upako, lakini iko kwako.
but you will fall under the word. No, but you will fall under the word.
Lakini tunaingia katika neno.
Oh, my God.
Tunakaa chini ya neno. Thank you.
When such a minister lays hands on you,
Mhuduma kama huyo akikuwekelea mkono, unaweza kutotingizika.
you may not shake. But when they begin speaking, they are speaking life from the word of God.
Lakini ukianza kuongea, utaongea uhai katika neno la Bwana.
They are releasing life.
Anaachilia neno, anaachilia uhai, anaachilia uhai, anaachilia uhai.
They are releasing life. They are releasing life. They are releasing life. The word revelation ministry.
Neno ya ufunuo, huduma ya ufunuo wa neno.
Their words carry potency. Their words carry potency.
Maneno hubeba
Potency, power.
power, inabeba nguvu.
And may God raise such ministers in this place in the name of Jesus.
Amen.
May your words carry the power of God.
Amen.
May your words carry the power of God. I'm saying may your word carry the power of God.
Amen. Amen.
So such ministers have what we call the word mandate. Prophet Samuel, will you help us?
Amen. Tuendelee, acha apumzike kidogo prophet. Amen.
Amen. Thank you. Such ministers carry the word mandate.
Andũ acio makoragwo makuĩte kiugo kĩna mandate,
The word mandate.
kana kiugo kĩna mandate.
They have an assignment
Makoragwo na wĩra metĩrĩtwe wa kũguũria kiugo, kũguũria maandĩko,
to reveal the word, to reveal scriptures. Because it is in the revelation of the word
tondũ mana kũguũria wa kiugo ũgĩcaga ũtheri, ũgĩcaga ũtheri.
that you receive light. That you receive light. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
There is a man of God who walked in this dimension of the word ministry.
Kwĩna ndungata cia Ngai iceraga thĩinĩ wa mwĩto kana gĩtĩna gĩa kiugo,
That his words were so serious,
atĩ ciugo ciake ciarĩ na hinya mũnene,
including his jokes.
nginyagia kĩarie therũ.
There was a day his daughter came home.
Kwĩna mũthenya aririe
His daughter came home
amwarĩ agĩũka mũciĩ
and began misbehaving somehow.
akĩanjia mĩtugo mĩna, akĩmwĩra
And he told her, stop behaving like a mad person.
tiga kũrũtha ta mũndũ mũgũrũku, akiuga muone therũ.
He said that jokingly. Immediately the spirit of madness hit her.
Thaa icio roho wa ũgũrũki ũgĩtonya mwĩrĩ,
Because when you have this ministry, your words carry power.
tondũ wĩna ũtungata ũyũ, ciugo ciaku ikuaga hinya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, gũtimenyekaga therũ
The realm of the spirit does not understand jokes. The realm of the spirit does not understand what jokes.
thĩinĩ wa thĩ ya roho, matimenyaga therũ nĩ ndũĩ.
Are we blessed?
Yes.
Immediately the spirit of madness dawned on the daughter.
Hĩndĩ ĩrĩa roho wa ũgũrũki watonyire mwana wake,
He had to pray for them, for her to be delivered.
akĩanjia kũmũhoera kenda kũrwe,
So this means the word ministry
koguo kiugo ũtungata wa kiugo wĩ hinya.
is powerful. The word ministry
Huduma ya neno ina nguvu.
is powerful. Lift up your hand and say, Oh Lord, fill my words.
Inua mkono sema, Ee Bwana, Baba, pea maneno yangu nguvu, kwa uwezo.
Fill my words with power. Say, oh Lord, fill my words with fire.
O Bwana, jaza maneno yangu na moto.
Oh Lord, fill my words with revelation.
Ee Bwana, jaza maneno yangu na ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise God. There was a day the soldiers came.
Kulikuwa na siku
Wanted to arrest Elijah.
Waaskari walikuja kumchukua Elija.
They wanted to arrest Elijah,
Walikuja kumchukua Eliya.
the prophet of God.
Aha, manabii wa Bwana.
And as they were coming to him, the man of God was on top of the hill,
Na walipokuja kwake, mtu wa Mungu akiwa juu ya mlima,
like on a wall.
pale kwa ukuta, alikuwa pale, na walipokuwa wakija, akanena neno, moto wa Mungu ukaanguka.
He was just sitting there. And as they were coming, he just spoke a word. And the fire of God fell. We need such ministers who are mandated with the word mandate.
Tunahitaji wahudumu kama hao walio na neno.
Hallelujah.
Haleluya!
Because their words carry rod.
Maana maneno yao yamembeba Mungu,
Their words carry the word.
maneno yao yamebeba neno,
Their words carry the word.
maneno yao yamebeba neno.
May your words carry the word.
Maneno yako na yabebe neno kutoka leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May your words become weapons
Maneno yako na yafanyike silaha kwa kambi ya adui, kwa kambi ya adui.
in the camp of the enemy. In the camp of the enemy. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody shout the word ministry.
Sema huduma ya neno.
That is why he said we need this ministry more in the body of Christ than ever.
Tunahitaji huduma hii kwa mwili wa Kristo kuliko zamani.
The word ministry or the rod ministry carry incredible signs and wonders.
Huduma ya neno ama huduma ya fimbo inabeba miujiza na maajabu makubwa, miujiza na maajabu makubwa.
Incredible signs and wonders. We are seeing this sphere of this ministry in our parents.
Tumeona nyanja hii ya utendakazi kwa wazazi wetu.
Our parents, they don't have to be born again.
Wazazi wetu sio lazima wao wamezaliwa upya kunena neno juu ya maisha yako,
Speak a word over your life. Just by virtue of being a parent,
na kwa sababu yeye ni mzazi,
you already have that ministry
una hiyo neema kunena neno.
to speak the word. Hallelujah. That is why it is important when you wake up in the morning, speak words over your children.
Haleluya! Ni ya muhimu ukiamka asubuhi, nena maneno juu ya watoto wako, nena maneno juu ya tumbo lako la uzazi.
Speak words over your womb. Declare that my children will not be thieves.
Sema watoto wangu hawatakuwa wezi, watoto wangu watakuwa bora kwa nchi, maana una nyanja ya neno ndani yako.
My children will not be corrupt. Because you have that dimension in you. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we blessed?
Tumebarikiwa.
Number two, the pen, kalamu.
Ya pili, kalamu, kalamu, kalamu.
So number one, we have said what?
Ya kwanza tumesema ni nini?
The rod.
Fimbo.
Number two,
Ya pili, kalamu.
the pen. Remember, we are discussing about instruments of what? Service.
Tunaongea kuhusu vyombo vya kutumika.
The pen is usually the ministry of authorship.
Aha, kalamu ni huduma ya uandishi.
The pen is usually the ministry of what? Authorship.
Kalamu ni huduma ya uandishi.
There are ministers with the pen.
Kuna wahuduma walio na kalamu, wamepewa neema ya kuandika maneno yao, maneno yao ni yaleta katika kizazi.
They have been given the grace of a writer. Their words bring impact to a generation. There are books that are still alive today.
Kuna vitabu ziko hai hadi leo,
In as much as their authors died years ago.
hata kama waandishi wazo walikufa miaka mingi.
Hallelujah. The author is dead.
Haleluya! Aha, mwandishi ameshaaga, lakini maandishi yao yako hai.
The author is dead. But their writings are alive. Hallelujah. For example, the Bible.
Haleluya! Kuna kama Biblia,
The authors who wrote the Bible,
walioiandika Biblia wameshakufa wengi wao na walienda mbinguni,
they are dead, many of them. And they went to heaven. But they left unto us
lakini walituachia ile blueprint, walituachia
a blueprint. They left unto us a piece of their secret place.
sehemu ya mahali pao pa siri.
So when you write a book, you are really sharing a piece of your secret place
Ukiandika kitabu unaachilia sehemu ya mahali pako pa siri kwa watu.
to a people.
Yaani ukiandika kitabu Mahali pako pasiri kwa watu,
There. Because the secrets of great men
maana siri za watu wakubwa ziko kwa maandishi yao.
is in their writings.
Watu wa CRT, sijui kama mnasikia ya kwamba siri za watu wakubwa ziko kwa maandishi yao.
The secrets of great men
Siri za watu wakubwa na wake wakubwa zimo kwa maandishi yao, na sio tu watu wa Mungu, kila mwandishi
and women is in their writing. And not just men of God. Every author who has been inspired by the Spirit, including an author who has written a book on business.
aliyehuishwa na Roho, hata kama ni mwandishi aliandika kitabu cha biashara.
Hallelujah.
Haleluya!
The pen ministry.
Huduma ya uandishi kama huduma ya kalamu.
So these are men and women
Hawa ni wanaume na wanawake
who write the mind,
wanaoandika mawazo na mapenzi na makusudi ya Mungu kwa kalamu.
the will, and the purposes of God down on paper. They write the mind, the will, and the purposes of God.
Wanaandika mawazo, makusudi na matakwa ya Mungu wakitumia kalamu, na wanaandika kwa karatasi.
By God's special grace,
Kwa neema spesheli ya Mungu
I have received testimonies
nimepokea ushuhuda
from those who have read some of my books
kwa kutokana na watu waliosoma vitabu vyangu na waliosikia huduma zangu, ujumbe zangu,
and my messages. Testimonies
shuhuda za kukutana, kubadilishwa kwa maisha, kubadilishwa kwa maisha.
of encounters, life-changing, life-transforming. Praise God.
Bwana asifiwe, haleluya.
Hallelujah. Because any book
Maana kitabu chochote
that has been written by an author who is anointed,
ambacho kimeandikwa na mwandishi aliyepakwa mafuta, wanapoandika,
as they are writing, portion of their anointing
sehemu ya upako wao inaingia kwa maandishi yao, kwa vitabu vyao.
goes with the writings, rubs on their books. That is why when you read the word of God,
Ndio sababu ukisoma neno la Mungu linapata uhai, na linapoingia kwako, haleluya, hivyo ndivyo ilivyo kwa vitabu.
it is becoming alive. It's like it is speaking to you. Hallelujah. That is the same way with the books. The ministry of authorship.
Huduma ya uandishi.
I want to announce today, if there is a revival we need in the body of Christ,
Niliingia kwa nyumba leo, kama kuna ufufuo tunahitaji ndani ya kanisa,
it is a revival of reading.
ni ufufuo wa kusoma. Lakini wengine hapa hata hawajui John 3:16 ni nini, maana Biblia na wao ni maadui.
Somebody said the revival of reading.
Sema ufufuo wa kusoma.
Amen.
Amina.
Tomorrow, if I find time,
Kesho nikipata muda,
I will teach us on what I call the cost of wisdom.
nitawafunza mada inayoitwa gharama ya hekima.
In the evening, if God gives me, if the Lord allows us.
Kesho jioni Bwana akiniruhusu,
Let us read Jeremiah chapter 30, verse number 2.
tusome Yeremia 30 mstari wa 2.
Are we blessed so far?
Tumebarikiwa mpaka hapo.
Jeremiah chapter 30, verse number 2.
Yeremia 30 mstari wa 2.
Thus says the Lord, the God of Israel, write all the words that I have spoken to you in a book.
Asema Bwana Mungu wa Israeli, andika kwa kitabu yale maneno yote nimekunenea.
Write these things
Andika maneno haya kwa kitabu.
in a book. So there are things
Kuna vitu
that God can only reveal to you
Mungu atakufunulia kupitia kitabu.
through a book.
Na kuna mambo unangojea Mungu akunenee, hatawahi kunenea, kwa maana alinenea mtu mwingine na akaandika, anangojea usome uelewe kile alinena.
Are we blessed?
Umebarikiwa?
Are we blessed?
Umebarikiwa je?
May God restore this ministry of authorship in the body of Christ.
Bwana na achilie huduma ya uandishi kwa mwili wa Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nasema kwa jina la Yesu.
And you don't just read to finish.
Na hausomi kitabu ili umalize.
You read to understand.
Unasoma uelewe.
Yeah. You don't read to finish.
Usomi kumaliza.
You read to understand.
Unasoma uelewe.
You meditate upon it
Unaweza ukaitumia wakati mwingine
until it becomes a reality in your life.
hadi kila unasoma kifanyike halisi maishani mwako.
The only proof
Aha, dhihirisho tu ya kwamba unaweza onyesha umesoma kitabu cha kwangu ni kuelewa
that you can show that you have read my book and understand is when the dimensions that are spoken in that book
ile nyanja nimeongea hicho kwa hicho kitabu,
begin having expression in your life.
na ile nyanja ianze kuonekana maishani mwako.
Yeah. The same way with the Bible.
Hivyo ndivyo ilivyo na Biblia.
So understanding is not when we finish.
Aha, kuelewa kitabu sio wakati umemaliza kutoka ukurasa huu hadi mwingine.
The end of understanding
Mwisho wa kuelewa ni uhalisi.
is reality. The end of understanding
Mwisho wa kuelewa ni uhalisi.
is reality. What shows that you have read a book about healing ministry?
Kinachodhihirisha ya kwamba umesoma kitabu kuhusu uponyaji na ukaonyesha umeelewa ni ya kwa wakati zile kanuni
What shows that you've understood is when those principles begin having expression in your life.
zinaanza kudhihirika maishani mwako.
Yeah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Great leaders are great learners.
Aha, wale watu wakubwa sana ni wasomi zaidi, wanasoma zaidi.
They are great learners. Am I challenging you?
Je, ninakutia changamoto?
Am I challenging you?
Ninakutia changamoto.
Great leaders are great learners.
Viongozi wakubwa ni wasomi wakubwa.
There are mysteries hidden in a book.
Pana siri zimevishwa ndani ya kitabu.
He's saying,
Asema,
write in a book all these words
andika kwa kitabu maneno haya yote nimeshakunenea.
that I have spoken to you. Meaning to say, God also commands that we write.
Kwa hivyo hata Mungu anatuamuru tuandike.
Number three, I call it the mantle, the mantle, the mantle.
Ya tatu, huduma ya jozi.
The mantle.
Huduma ya jozi.
First Kings chapter 19 verse 19.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 19.
The Bible says, so Elijah left there and found Elisha son of Shaphat, whose plowing was being done with 12 yokes of oxen. And he drove the 12th. Elijah crossed over to him and cast his mantle upon him.
Naye Eliya akaenda kutoka mahali pale na akamkuta Elisha mwana wa Shafati, na alikuwa analima na ng'ombe zake 12, na yeye mwenyewe alikuwa anaendesha gari la 20. Eliya akaenda kwake na akarusha jozi lake juu yake,
He cast his mantle upon him.
akaliweka jozi lake juu yake.
So what is a mantle?
Jozi ni nini?
A mantle is a symbolic of the spirit dimension.
Jozi ni dhihirisho la nyanja ya kiroho,
That is a symbolic of the spirit dimension
ni dhihirisho la nyanja ya kiroho iliyo juu ya mtu.
that is upon a man. It is not just physical cloth,
Sio tu nguo ya kikawaida,
but a spirit dimension
ni nyanja ya kiroho iliyo juu ya mtu.
that is upon a man. In the Old Testament,
Katika Agano la Kale,
the cloak,
jozi, nguo
the clothes a man of God or a woman of God wears,
mwanamume ama mwanamke wa Mungu alikuwa anavaa, ama kuhani, iliitwa jozi.
or a priest, it was called a mantle. And every time the priest wears the clothing,
Na ule wakati kuhani alivaa jozi,
because Because he is anointed,
Maana ametiliwa mafuta, lile vazi alilolivaa
the clothes he has worn also rubs on that anointing.
linapata upako ule.
The clothes he has worn
Mavazi aliyoyavaa yana upako ule.
rubs on that anointing. For example,
Kwa mfano,
these clothes that I've worn,
mavazi niliyoyavaa,
the Bible says, and Peter, Paul, right? His handkerchiefs were able to heal.
na maandiko inaongea kuhusu Paulo ya kwamba zile vitambaa vilikuwa na uwezo wa kuponya.
Why?
Kwa nini?
Because they passed through him.
Maana zilipitia kwake.
Anything that passes through the body of an anointed man of God
Chochote hupitia mwilini waliyetiliwa mafuta ama kuhani
or a priest rubs an anointing from it.
kapata upako kutoka kwake.
But I don't want to concentrate on the physical.
Lakini nitaangalia ile ya kiasili.
I want us to concentrate on the spiritual.
Sitaki tuangalie ya kiasili, bali tutazame ya kiroho.
So a mantle is a spirit dimension that is upon you.
Jozi ni nyanja ya kiroho iliyo juu yako.
It talks about the flow of the spirit
Yanena kuhusu mtiririko wa roho
that you are operating in.
unayotenda kazi ndani yake.
And listen, I'm not just talking about ministers, I'm talking about all of us.
Na sineni tu kuhusu wahuduma, nanena kuhusu sisi wote.
Hallelujah. You can have a mantle of praise and worship.
Haleluya. Unaweza pata jozi la sifa na maabudu.
You can have a mantle of whatever it is.
Unaweza kuwa na jozi la kitu chochote.
Of whatever it is. You can have a healing mantle.
Unaweza kuwa na jozi la uponyaji.
You can have a deliverance mantle.
Unaweza kuwa na jozi la ukombozi.
You can have a prophetic mantle.
Unaweza kuwa na jozi la kinabii.
You can have an evangelical mantle.
Unaweza kuwa na jozi la kiuinjilisti.
Hallelujah. So a mantle is an area you're not struggling in when it comes to operating in it.
Haleluya. Jozi ni lile eneo haung'ang'ani wakati watenda kazi ndani yake.
You are not struggling operating in it.
Haung'ang'ani kutenda kazi ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
There are probably men of God in our days.
Pana watu wa Mungu nyakati zetu,
When you mention the word healing anointing,
ukinena tu upako wa uponyaji
you can easily trace it to someone.
unaweza ukaupata kwa mtu fulani.
For example, I will use Benny Hinn.
Tunanena kuhusu Benny Hinn, ana neema ujozi la uponyaji.
He has the healing mantle. It is not just an anointing, but a mantle.
Sio tu upako bali ni jozi.
Now, there is a difference between anointing and mantle.
Pana utofauti wa upako na jozi.
Yeah. Everyone might be anointed,
Aha, yawezekana kila mmoja ametiliwa mafuta.
but not everyone will carry the mantle.
Aha, bali sio kila mmoja amelibeba jozi.
Everyone can be anointed, but not everyone will carry the mantle, will have the mantle.
Kila mmoja aweza tiliwa mafuta, lakini kila mmoja sio kila mmoja atakayelibeba jozi.
Hallelujah. The word anoint,
Haleluya. Neno upako, neno upako yamaanisha kutiwa nguvu ama kutiwa uwezo.
the word anointing, it means being empowered or being strengthened. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. So in as much as there are many levels of the anointing,
Amina. Pana viwango vingi vya upako,
but there is a difference between anointing and a mantle.
lakini kuna utofauti wa upako na jozi.
Amen.
Amina.
Maybe you're asking, what is the difference?
Kiuliza utofauti ni nini?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
A mantle comes upon you
Jozi huja juu yako
by means of your walk with Christ.
kwa sababu ya kutembea kwako na Kristo
Number two, by your sacrifice which you have made for him and for the kingdom.
na ile gharama umelipa kwa sababu ya Kristo na ufalme wake.
The sacrifice you have made for the kingdom.
Ule gharama umelipa kwa ufalme.
So mantles follow sacrifices.
Aha, sikia hii mada ya muhimu. Jozi hufuata gharama.
A mantle carries the blood.
Jozi hubeba damu.
A mantle carries the blood.
Jozi hubeba damu.
Every sacrifice you do for the kingdom,
Kila gharama ulipayo kwa ufalme
it is a portion of the blood.
ni
Mantles.
Walio na jozi,
When you look at them with the eyes of the Spirit,
ukiwaangalia na macho ya kiroho,
you will see blood dripping from them.
kuna damu yatiririka kwao
Because of the years of sacrifice,
kwa sababu ya miaka ya kujitolea, kwa sababu ya uchungu wa huduma, kwa sababu ya kukataliwa walikataliwa, kwa sababu ya kuchukiwa, kwa sababu ya kudharauliwa, kwa sababu ya kuteswa.
because of the pain of ministry, because of rejection they have gone through, because of hate, because of being ridiculed, because of being persecuted. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because mantles carry, they follow blood.
Jozi hufuata damu.
These are people whom we call God's generals.
Hawa ni watu tunawaita majenerali wa Mungu.
Hallelujah. Praise God.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord. So you can receive an impartation.
Unaweza pokea kupokelezewa kwa upako.
The man who is carrying a mantle
Na kwa mtu aliyebeba jozi
can receive an impartation.
unaweza pokelezewa.
Elisha followed Elijah.
Elisha alimfuata Eliya
Not for 24 years.
kwa miaka 24,
Not just to receive an anointing.
sio tu kupokea chembe chembe ya upako, sio kupokea neema, sio kupokea kupokelezewa, bali kupokea njozi iliyokuwa juu yake.
Not just to receive a grace. Not just to receive an impartation. But to receive a mantle. He saw what was in him. Because in the kingdom you receive what you see.
Kwa ufalme wapokea kile unaona.
In the kingdom you receive what you see.
Kwa ufalme unapokea kile unaona, na ukishakiona utakipokea.
Anytime, yes, you receive what you do, what you see.
Unapokea kile unaona.
That is why Elisha asked Elijah.
Ndio sababu Elisha alimuuliza Eliya,
Sorry, Elijah asked Elisha,
Eliya akamuuliza Elisha, ungetaka upokee nini kwangu wakati ninaondolewa?
what do you want to receive from me before I am taken away? And he said, Elisha answered, when you see me going,
Akasema, Elisha akajibu, ukiniona nikienda.
Elijah said, when you see me going,
Eliya akasema, ukiniona nikienda, ukiniona nikienda utapokea.
when you see me going, then you shall receive. So the secret to receive, it is to see.
Siri ya kupokea ni kuona.
Hallelujah.
Halo.
Sight is key in receiving.
Aha, kuona ndio kunakuja mbele ya kupokea.
So what are you seeing in me?
Unaona nini ndani yangu?
What are you seeing in someone else?
Nini unaona ndani ya mwingine?
Then that determines what you will receive through them.
Kile unaona ndicho utapokea kwao.
If you are seeing poverty in me,
Ukiona umaskini na kuishiwa na kuchanganyikiwa,
probably you might not receive much.
hautapokea nyingi kwangu.
Because also receiving
Maana kupokea
is determined by honor.
inalingana na heshima unayopea yule ambaye unapokea kwake.
Receiving is determined by honor.
Kupokea kulingana na vile unaheshimu yule unapokea kwake.
And honor has a language in the spirit.
Heshima ina lugha ndani ya roho.
Honor has a language in the spirit.
Heshima ina lugha ndani ya roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I declare, may a divine mantle come upon you.
Nasema neema ijozi ya kiungu kije juu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May a divine anointing come upon you.
Upako wa kiungu uje juu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is releasing mantles in the body of Christ.
Mungu anaachilia jozi kwa mwili wa Kristo,
And every mantle has its own stream.
na kila jozi lina mtiririko wake.
Every mantle has its own stream.
Kila jozi lina mtiririko wake.
For example, praise and worship.
Kwa mfano, sifa na maabudu.
There are many levels of praise and worship.
Kuna viwango vingi vya sifa na kuabudu.
There are those who flow with guitar.
Kuna wale wanacheza gitaa, kuna wale wanacheza tarumbeta, kuna wale wanacheza kinubi, kuna vyombo vingi.
There are those who flow with flute. There are those who use keyboards. There are many instruments. So the same way with the mantle, with mantles.
Hivyo ndivyo ilivyo na jozi.
There are many streams.
Kuna misi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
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 Somebody shout mantle.
Manto
Above the anointing.
Above the anointing, contend for a mantle.
Above the anointing. Content. Juu ya upako, fuatilia jozi.
Above the anointing, strive to receive a mantle.
Juu ya upako. Aha. Ingia ndani sana upate jozi.
Let me tell you the truth.
Nikupe ukweli mtupu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The reason why it looks as if it is few men,
Sababu ya kwamba inaonekana kama ni watu wadogo
for example, in a territory or in a nation, who are walking in peculiar levels of the grace,
kwa eneo fulani ama kwa taifa, wanatembea kwa viwango vya kitofauti vya neema, ni kwa sababu ni watu wachache wanalipa gharama kupokea neema hiyo.
because really it is few men who are paying the price to receive that grace. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa hivyo ile neema haupokei ni kwa sababu haulipi gharama kupokea neema hiyo. Na neema hazitoshani, neema vina viwango. Ukitaka neema ya jikoni utapokea hiyo hiyo. Ukitaka neema ya kufufua utapokea hiyo hiyo. Neema hazifuatani, zina viwango vyake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what are you seeing?
Unaona nini?
What are you seeing?
Unaona nini?
If you just see a church,
Naweza kuwa kwa kanisa.
if you just see a church and the man of God and the pulpit and the chairs, if that is all you are seeing, then there is a possibility you will not receive something for your generation.
Ukiona tu kanisa na mtu wa Mungu na jukwaa na viti, kama hicho ndicho waona, kuna uwezekano hamna kitu utapokea cha vizazi vyako.
We must look beyond eyes.
Lazima tuone zaidi ya macho.
Look beyond sight.
Ona zaidi ya macho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say a mantle.
Amanto.
A mantle.
Amanto.
You cannot receive a mantle through an impartation.
Hauwezi pokea manto jozi kupitia kupokelezwa.
No, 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 not mantle. No, listen, you don't receive a mantle through an impartation.
Haupokei jozi kupitia kuwekelewa mikono.
You can receive an anointing.
Unaweza pokea upako.
But you receive a mantle through following.
Lakini wapokea jozi kupitia kufuata.
Yeah. Following.
Kufuata.
Hallelujah.
Halo.
We are living in a generation
Tunaishi kwa vizazi
that want quick fixes.
ambayo
Quick fixes.
inataka kupewa haraka. Kuja hapa, wekelewa mikono, enda oye mhubiri, niwekelewe mikono, ninataka neema ya kufufua. Unakuja unawekelewa, unafikiria umepokea. Rahasha, kuna safari ya kutembea,
There is a following that you have to do.
kuna kufuata ambako unafaa ufanye,
Not just following blindly,
sio kufuata tu kwako,
but following and learning, following and learning.
lakini unafuata ukisoma, na wakati mwingine
And sometimes you learn by observing.
unasoma kwa kuangalia,
You learn by observing.
unasoma kwa kuangalia, unasoma kwa kuangalia.
You learn by observing. Yes.
Aha, hausomi wakati unahubiri, umepewa kipaza sauti, hiyo ni upuzi. Unasoma wakati unaketi chini, unaangalia yule amepakwa akitenda kazi, na wewe unasoma. Wacha ujinga wa kutaka kipaza sauti haraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Am I blessing you?
Ninakubariki leo, ninakubariki.
Am I blessing you? Raise your hand and say, oh Lord Jesus.
Oh Jesus, Lord Jesus, give me the grace to follow and learn and observe in the name of Jesus.
Say, Lord Jesus, give me the grace to follow and learn and observe in the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Mantles are for a generation,
Jozi ni la vizazi, sio tu kwa mji ama kwa kitongoji fulani, ni za vizazi,
not just for a city or for a certain territory. They are for a generation. A generation.
vizazi na vizazi, kizazi, kizazi.
A generation. A generation. The disciples had to walk with Jesus for 3.5 years
Mitume wa Yesu wakatembea na Yesu miaka 3.5 kupokea kile alikuwa nacho.
to receive what he had. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. And listen.
Sikiza,
You follow, you learn, you understand, you grasp.
unafuata, unasoma, unaelewa, unapokea.
A mantle is a grace that is so visible.
Oh, njozi ni neema isiyoonekana.
That is so visible, so visible.
Neema ionekanayo sana
It is a grace that is undeniable.
ni neema ambayo haiwezi ikapingwa.
It is undeniable.
Haiwezi ikapingwa.
You cannot deny it.
Huwezi ukaipinga,
Because it comes with a manifestation.
maana huja na dhihirisho.
Hallelujah.
Haleluya, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Listen.
Sikiza,
The reason why David could not kill King Saul,
sababu ya kwamba Daudi angemuua Sauli, hangemuua,
he could not kill him because King Saul had the mantle.
maana Sauli alikuwa na jozi,
David had only the anointing
Daudi alikuwa tu na upako,
because he was anointed by Samuel.
maana alikuwa amepiliwa mafuta na Samueli.
You cannot kill a man with a mantle.
Oh, huwezi ukamuua mtu aliyebeba jozi.
You cannot kill a man with a mantle.
Huwezi ukaua mtu aliye na jozi,
Because a mantle comes with what I call divine protection.
maana jozi hubeba urithi wa kiungu,
Divine protection.
urithi wa kiungu, urithi wa kiungu.
Divine protection. So in as much as King Saul had backslidden,
Kwa hivyo hata kama mfalme Sauli alikuwa amerudi nyuma
in as much as God had rejected him,
na ya kwamba Mungu alikuwa ameshamkataa, sikiza vizuri,
listen very carefully. In as much as God had rejected him,
hata kama Mungu alimkataa,
as long as he had the mantle upon him
kama vile alivyokuwa na jozi juu yake na alikuwa uhai,
and he was still alive, God had to wait for him to die
Mungu angengojea afe
so that David comes into the picture.
ili Daudi aonekane.
That is why there are vessels in the body of Christ.
Ndio sababu kuna vyombo ndani ya mwili wa Kristo
It looks as if they are diverting.
inaonekana ya kwamba wamesharepa,
And God is slow to anger.
na Mungu ana hasira polepole.
God is just watching them.
Mungu anawatazama.
Probably they have completely gone off.
Yawezekana wameondoka kabisa,
But it looks as if the hand of God is still upon them.
na yaonekana mkono wa Mungu uko juu yao,
Because there is a mantle that is upon their life.
maana pana jozi lililo juu yao.
It is not a call for careless living.
Na huu sio mwito wa kuishi maisha ya shagarabaga.
But God will protect his mantle
Mungu atalinda jozi lake
until there is a right person
hadi pawe na mtu afaaye ili hiyo jozi ije juu yake.
for that mantle to come upon that person. Hallelujah.
Aha.
That is why in as much as Noah was drunkard,
Hiyo ndiyo sababu hata kama Nuhu alikuwa amelewa,
he arose from his drunkenness.
aliamka kutoka kwa ulevi wake,
And he was able to know who came and washed, who came and,
na alijua ni nani alikuja akamchungulia akiwa uchi,
which son came and saw his nakedness.
ni mwana yupi aliyekuja akaona uchi wake.
That prophetic grace was still in him. He could see, he could know.
Neema ya kinabii ilikuwa juu yake na angejua,
Because he had the mantle.
maana alikuwa na jozi.
Because God respects years of sacrifice.
Maana Mungu huheshimu miaka ya dhabihu.
He respects years of sacrifice.
Oh, Mungu huheshimu miaka ya dhabihu. Hebu sikia hii, kijana wa miaka 2 kwa huduma hawezi laani mzee wa miaka 10 kwa huduma. Mungu na laana hiyo iingie, maana Mungu heshimu miaka 10 ambayo yule mtumishi amejitolea kufanya huduma.
Amen.
Wacheni pang'ang'a zenu.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
So when God is looking at you
Mungu anakuangalia
and others are speaking against you,
na wale wananena kinyume na wewe,
instead of his eyes looking at your error,
Aha, Mungu angalii makosa yako.
Instead of his eyes looking at your error,
Badala ya macho yake kuangalia makosa yako,
the eyes of God begin to see the sacrifices you have done for him.
Bwana anaangalia ile gharama umelipa kwa ufalme wake.
In 2011, you did this.
Aha, mwaka wa 2011 ulifanya
In 2012, you did this.
hii, mwaka wa 2025 ulifanya hivi.
In 2013, you built the church.
Aha, mwaka wa 2020 ulijenga kanisa.
2014, 30 souls came to Jesus through you.
Aha, mwaka wa 2014 mioyo ya watu 30 waliingia Yesu.
So he's looking at the years of investment.
Mungu anaangalia miaka ya uwekezaji.
Yeah. Years of investment.
Miaka ya uwekezaji shakota bahau.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
May men who carry mantle rise in the name of Jesus.
Bwana ainue watu watakaobeba jozi mahali hapa kwa jina la Yesu.
May men who are carrying mantles rise in this place.
Watu wanaobeba jozi wainuke mahali hapa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So David had to wait for King Saul to die
Daudi ilibidi angojee mfalme Sauli afe
so that he can receive that kingship mantle.
ili apokee jozi la kifalme.
Yeah. Kingship mantle.
Aha, jozi la kifalme.
You cannot kill a man with a mantle.
Hey, huwezi muua mwanamume ama mwanamke aliyebeba jozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us talk about Moses.
Tunena kuhusu Musa,
The sister of Moses
dada ya Musa,
is gossiping Moses with Aaron.
amsengenya Musa wakiwa na Farao.
So Miriam, they are gossiping Moses with Aaron.
Kwa hivyo Miriamu anamsengenya Musa na Haruni.
But God comes
Lakini Mungu anakuja
and instead of punishing Aaron,
na badala ya kumwadhibu Haruni alimwadhibu Miriamu na ukoma.
he punished Miriam with leprosy. Is it true?
Si ni kweli?
Leprosy.
Ukoma.
But they had shared in this sin. Aaron and Miriam had discussed, spoken against, and gossiped Moses.
Na unaona ya kwamba Miriamu na Haruni walimsengenya Musa,
So God is supposed to punish both of them.
lakini Mungu akawaadhibu wote.
But he did not, he punished Miriam and left Aaron.
Hakumwadhibu na Miriamu na Haruni,
Because Aaron had the priestly mantle still on him.
maana Haruni alikuwa na jozi la ukuhani juu yake.
So even God himself,
Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe
he cannot rebuke a man, or he cannot punish a man.
hawezi mwadhibu mtu
As long as there is a mantle upon him,
kama kuna jozi juu ya huyo mtu,
they will be preserved. He'll be preserved.
atamhifadhi, kuhifadhi.
Preserved. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. So God had to wait for Aaron to go to the mountain.
Mungu ilibidi angojee Haruni akwee mlimani,
And the Bible says, immediately he removed the priestly garments.
na Biblia inasema wakati aliondoa tu nguo ya kifalme ya kiukuhani,
He immediately removed the priestly mantle.
alipoondoa jozi la kiukuhani alianguka akakufa.
He fell and died. Now that punishment could come to him, death.
Yaani ile adhabu ilikuja na kifo.
He could die. Now he
Sasa kama wakati hana jozi alikufa,
and gave the mantle to his sons.
na akapatiana jozi kwa watoto wake.
Am I blessing you?
Je, mnabarikiwa?
Am I blessing you?
Je, mnabarikiwa?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So when God looks at an elder,
Mungu akimtazama mzee
he's not just seeing errors.
haoni makosa,
He's seeing years of sacrifice.
anaona miaka ya kujitolea.
I am teaching you this so that you can honor elders.
Na kufunza hii ili uheshimu wazee,
Honor those who have gone before you.
heshimu walioenda mbele zako.
They might be erring, they might be,
Wanaweza kuwa wana makosa mengi.
but pray for them.
Aha, waombee, waombee,
Pray for them. Because God still remembers the years of investment.
maana Mungu anakumbuka miaka yao
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There are men of God, for example, in Kenya
Kuna watu wa Mungu hapa Kenya. Kwa mfano, najua mtu wa Mungu
that I know, a man of that I know. He is the first one to begin TV ministry
ndiye alianzia huduma ya kitelevisheni pahala hapa,
in this nation. And it was difficult then.
na ilikuwa ngumu kwao.
So he started that TV ministry on KBC.
Akaanzia huduma ya televisheni kwa KBC
And then serving God for years.
na kumtumikia Mungu kwa miaka.
We started hearing other televangelists.
Tukaanza kuisikia wahubiri wengine wa kitelevisheni.
He was paving way for others
Alikuwa atengeneza barabara kwa wengine ili waingie kwa televisheni.
to come to television. So those who have the mantles, they pave the way for others.
Walio na jozi wanatengeneza njia kwa wengine, wanatengenezea wengine barabara.
They create the way for others. So when this man has gone off,
Wakati huyo mtu ameondoka,
am I teaching wise, immature people?
nafundisha watu walio na hekima.
So there are territories in this nation
Kuna maeneo kwa taifa hili,
that there are men of God who opened for the gospel.
kuna watu wa Mungu walioyafungua kwa sababu ya Injili.
They went there to preach the gospel.
Walienda pale kuhubiri.
Probably those territories were Muslim dominated.
Pengine mahali pale palijaa Waislamu.
So for me or someone else who just comes, who came yesterday,
Na yule alikuja jana,
and you just begin to speak against everyone.
ati unakuta mtu alikuja miaka 2 anaanza kunena kinyume na aliyefanya kazi mahali pale miaka 10.
Are you seeing it?
Je, umeiona?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise.